Bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana na Mr. Pimbi. Of course tukijaga kwa Pimbi tunapataga fact, kwa sababu slogan yake anakwambia ukija kwa Pimbi unakuja katika ulimwengu wa fact. Pimbi, inakuwaje?
Good home of fact, nyumba ya fact ama busara. Hii ndio nyumba ya busara na fact. Karibu sana.
Asante.
Naam, naam.
Lakini pole kwa kuweza kufiwa na mmoja kati ya mwigizaji mwenzako Bi Ubwa. Tumeona katika series kibao kama Zahanati ya Kijiji na zinginezo. Kiukweli katika tasnia ya uigizaji, katika tasnia ya filamu Tanzania mmeweza kumpoteza mmoja wa waigizaji. Pengine tungetamani kusikia neno lako hapo.
Ni mmoja ya waigizaji wakubwa na wazuri tu nchini. Moja ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, marehemu Bi Ubwa. Mimi sijawahi kufanya naye kazi na sijabahatika kuwa naye karibu wala kukutana naye, lakini all in all, yeye ni mwigizaji na mimi ni mwigizaji. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine msiba umenigusa. Kwa hiyo mimi nitoe pole kwa familia, hususani watoto wake ama mume, lakini pia nitoe pole sana kwa wasanii wenzetu. Tumepoteza nguvu kazi kwenye industry, lakini tumepoteza nguvu kazi katika taifa letu.
Lakini the same pia kwetu sisi katika tasnia ya habari, mmoja kati ya watangazaji nguli kutoka hapa Tanzania katika radio ama media Clouds, marehemu Gardner G Habash, babake na Malkia Karen ameweza kuondoka. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Lakini tumeona baadhi ya viongozi wakiwasili katika msiba wake, lakini pia wasanii Alikiba, Harmonize na wasanii wengine kina Queen Darleen. Sasa maswali kaa ni mengi sana, why wakina Diamond, nikimaanisha kwamba wasanii ambao wanaunda kundi ama record label ya WCB Wasafi, MBOSSO, Lava Lava, ZUCHU, D-Voice na Diamond mwenyewe hatujawaona. Pengine tukasema ngoja tufike kwa Pimbi, sio vibaya kuweza kujua kwa sababu sisi ni binadamu, tunatamani kujua kwamba pengine why wasanii wengine wameweza kuwasili pale, why wasanii wa WCB.
Kiukweli mimi mwenyewe nimeshtushwa sana na kuto kuona kundi la WCB. Kuna mmoja alikuwa ananitajia na ananiambia Queen Darleen nimemuona. Mimi nikamjibu nikamwambia Queen Darleen sio team WCB. Yaani sio familia ya WCB. Queen Darleen ni familia ya Diamond Platnumz. Ukitaja wasanii walio chini ya lebo ya WCB, Queen Darleen hayupo. Lebo ya WCB ina ZUCHU, ina Lava Lava, ina MBOSSO, ina Diamond mwenyewe, ina D-Voice. Sasa wote hao hawajaonekana msibani. Sawa? Lakini hata mameneja zake Diamond Platnumz nao pia hawajaonekana msibani. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema ni kama WCB wamehususa msiba wa marehemu Gardner G Habash. Sasa anashindwa kuelewa na nakuwa na mgagasiko, najiuliza maswali mengi sana kutokana na hii trending ya Diamond kuto kuhudhuria msiba imekuwa ni kubwa. Ukizingatia pia msiba wa marehemu Ruge, Diamond hajafika. Na Ruge ni moja ya watu ambao ukihesabu mchango wa Diamond Platnumz kukua katika mziki lazima utamhesabu Ruge. Si umeelewa? Sasa kwa Ruge tulihesabu wana changamoto, wana tofauti. Lakini ninavyoelewa mtu hata kama una changamoto naye, una tofauti naye, sio vizuri kuto kufika msibani, kwa sababu marehemu hawezi kuja kukuambia kwamba nilikwambia usije msibani, mbona umekuja? Hawezi. Wewe pale unamtumikia Mungu wako. Kwa hiyo nilishangazwa kuanzia pale. Na huu msiba wa marehemu Gardner Haji Habash umenishangaza, na ukizingatia Malkia Karen ambaye ni mtoto wa Gardner, anashirikiana sana na WCB hata kwenye project zao na vitu kama hivyo, wakifanya nyimbo za pamoja na Masamia na vitu mbalimbali wanafanya pamoja. Why WCB hawajafika katika msiba wa Gardner? Ni vitu ambavyo kiukweli vimenishangaza, na hii sio picha nzuri kwa Diamond Platnumz kwa sababu na timu nzima WCB, kwa sababu tunaishi lakini kila mtu ana mwisho wake wa kuishi. Kwa hiyo ishi vizuri ili uwe na mwisho wako mzuri unavyomaliza. Kuna mtu atasema sio kila mtu lazima ajitokeze msibani. No, ni kweli. Kuna mtu mwingine hajawahi kukutana na Gardner na ni msanii na hana ukaribu na Gardner na hajawahi kufanya promotion wimbo wake Clouds. Huyo mtu wa namna hiyo huwezi kumhukumu. Lakini kwa WCB ama especially Diamond Platnumz, mameneja wale Sallam SK, Sasa Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale wamefanya kazi sana na Clouds. Kwa tafsiri wana mahusiano na Clouds. Kwa hata kama walikuwa hawana mahusiano na Gardner, lakini msiba ni wa Clouds. Kwa tu expect kuona wao wakiwasili msibani. Umeelewa? Mimi niseme tu kitu kimoja. Diamond na timu yake na baadhi sisi wengine wote tunapaswa kujifunza sana kwa Harmonize pamoja na Alikiba. Angalia namna Alikiba na Harmonize namna wanavyo cooperate na jamii inayowazunguka. Kwenye shughuli za kijamii unawakuta Alikiba kwenye msiba sio nani unamkuta, kwenye shughuli fulani unamkuta, sio Rayvanny anafanya jambo fulani utamkuta Alikiba, sio fulani anafanya jambo fulani utamkuta Harmonize. Hii ni mifano bora kabisa. Unapoambiwa msanii kioo cha jamii, ndio mfano ambao Harmonize pamoja na Alikiba wanatuonyesha sisi wote ma celebrity na wasanii kwamba ukiwa msanii hutakiwi kuweka ubinafsi kwamba mimi brand, mimi influencer, mimi sio nini. Hapana. Tunatakiwa tuchanganyike na jamii yetu ili na sisi kesho majambo yanayotukuta jamii iwe pamoja na sisi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi neno langu lilikuwa ni hilo. Kwa kweli sijafurahishwa na namna ambavyo WCB wana react kwenye masuala ya kijamii. Unaona Harmonize namna anavyoishi na watu na jamii yake, akizunguka akikuta wakina mama ntilie wanauza chakula, atanunua chakula cha shilingi 1500, yeye atakinunua 70,000 mpaka 100,000, 150,000. Ile sio sifa, ni kwa support wale wakina mama wafanyabiashara. Akimkuta mtu anauza mwindi, ataununua kwa shilingi 20,000. Ile sio kufanya kwa sifa, anamsupport yule mfanyabiashara. Na hiyo ndio tafsiri nzima ya msanii ni kioo cha jamii. Tafsiri nzima ya msanii kioo cha jamii ndio unaipata hapo.
Mmoja pia kati ya wasanii ambaye ana ukaribu sana na mtoto wa marehemu Malkia Karen, hapa namzungumzia Meja Kunta, na yeye pia hakuonekana. Kwa lugha nyepesi, Mr. Pimbi, hii tunaiwekaje ama tunaisemaje?
Ni tatizo lile lile, nadhani Meja Kunta naye tunamweka katika kundi la WCB vile vile. Moja ya watu ambao kama ulikuwa karibu na binti yake kwa ukaribu zaidi, inakuwaje wewe unakuwa huonekani katika masuala ambayo yamemkuta yule binti katika matatizo kama hayo? Umeelewa? Malkia Karen anahitaji faraja. Malkia Karen anahitaji watu. Wale watu ambao walikuwa naye pamoja wakati wa raha, wakati wa starehe, ndio wanatakiwa kuwa naye pia wakati wa shida kwa ajili ya kumfariji. Usitegemee mtu asiyefahamiana na Malkia Karen, asiyekuwa na ukaribu na Malkia Karen akaenda kumfariji Malkia Karen. Ni wale wale ambao wako pamoja, wanazunguka pamoja, wanashare kila kitu pamoja, ndio wanapaswa kwenda kwa asilimia kubwa kumpa support Malkia Karen. Kwa hiyo inashangaza kwa kweli kuona watu kama Meja Kunta, Team WCB wakifanya vitendo vya namna hii. Nadhani sasa watu wataanza kuelewa kile ambacho mimi nimekuwa nikikisema kwamba Harmonize ni moja ya watu ambao wanatoa mfano mzuri namna gani msanii unavyotakiwa kuwa au mtu maarufu unavyotakiwa kuwa. Hutakiwi kuwa na majivuno. Unapokuwa mtu maarufu, Mungu hajakupa ule umaarufu kuutumia wewe kuwa na majivuno, kufanya majivuno. Hapana. Mungu amekupa ule umaarufu uutumie vizuri, lakini na watu ambao wamekuzunguka wafaidike na ule umaarufu wako ulionao. Wanafaidikaje? Matatizo yanayopatikana katika jamii unakuwa nao pamoja. Hilo ndio kitu ambacho naweza nikasema. Kwa sababu bifu sijui za Clouds, labda bifu na za labda Wasafi, labda bifu za Diamond sijui na fulani, sio kigezo cha wewe kutokwenda msibani. Umeelewa? Wewe unapokuwa na rafiki yako, hata kama mlikuwa mzungumzi, umesikia amefariki, eti unaacha kwenda msibani eti kwa sababu tu mimi yule rafiki yangu nilikuwa nishagombana naye, tulikuwa hatuzungumzi. No, nenda msibani kashiriki msiba.
Moja kati ya moment ambayo kikweli iliacha huzuni tulipomwona Harmonize alipofika pale msibani katika kile kitabu cha kusaini. Harmonize it's like kama alimwaga chozi vile and then akapost katika Insta story yake uncle, akaweka emoji ya huzuni fulani. It's like kwamba Harmonize imemgusa sana na watu wakajiuliza kwamba marehemu alihusika vipi ama aliplay part vipi katika mziki wa Harmonize.
Asante sana. Unajua namna mtu anavyokugusa sio lazima awe ameplay part katika mziki wako wewe binafsi, labda mziki wa Harmonize. Hapana. Nikutolea mfano, Marehemu Gardner G. Habash ni moja ya waandishi wa habari ambao wana mchango mkubwa sana kwenye music industry kupitia kazi aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo kazi aliyokuwa anaifanya, tafsiri ni kwamba imemsaidia kila msanii. Tukumbuke waandishi wa habari wana support kubwa sana kwa wasanii. Kwa hiyo kwa wakati mwingine sio lazima awe na mchango kwako. Mtu akiwa na mchango kwenye industry unayoifanya, moja kwa moja amekugusa na wewe kwa sababu upo katika ile industry. Umeelewa? Kwa hiyo marehemu ana mchango mkubwa sana kwenye kukua kwa Bongo Flava. One of the best media ambayo imesupport wasanii wengi, huwezi kuacha kuitaja Clouds. Hii ilikuwa ni House of Entertainment. Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri ni kwamba waandishi wa habari ambao wako Clouds wamehusika kwa namna moja ama nyingine kukuza muziki wa Bongo Flava. Kama wamehusika kukuza muziki wa Bongo Flava, hata wewe umekugusa ambaye huna mahusiano naye, kwa sababu end of the day kama sio wale kuvuja jasho na kupromote muziki wa Bongo Flava, hata wewe ungeikuta Bongo Flava ikiwa kwenye hali mbaya, usingeifanya hiyo Bongo Flava na usingeenjoy kuifanya hiyo Bongo Flava, na hata kama ungeenjoy usingepata matunda mazuri kwa sababu umeikuta kwenye hali mbaya. So kuna watu wameitengeneza Bongo Flava, hata kama huna mahusiano nao mazuri, kwa namna moja ama nyingine wamekugusa na wewe.